Rasmi kwa taarifa zetu, aliye katika lugha ishara ni Vivian Wangeshi. Kumbuka matangazo haya yanakujia kwa njia moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook at KUTV Kenya, na pia unaweza kulonga nasi kutumia tovuti ya www.kutv.co.ke na katika mtandao wa Twitter at KUTV Kenya, na pia katika mtandao wa Twitter at OJ Samsons. Na tunaanza na taarifa kuwa Wizara ya Elimu imeombwa kuweka taratibu na kanuni za kuhakikisha bei ya sare za shule inathibitiwa kote nchini. Hii ni baada ya tetesi kuwa wanabiashara wanashirikiana na walimu wakuu wa shule za upili kunyanyasa mifuko ya wazazi, huku wanafunzi wa kidato cha kwanza wakiendelea kumiminika katika shule walizopokea barua za mwaliko. Ojwang Mariam anaeleza zaidi kuhusu kilio cha wazazi na wana wao.
728 157 20.
Mishororo mirefu inachora taswira ya wanafunzi wa kidato cha kwanza wanapojiunga rasmi na shule za upili, wazazi wao wakionyesha kijasho cha uchovu na machozi ya bei ghali ya sare za shule, malazi na vitabu. Wanafunzi hawa wanaingia shuleni katika kipindi ambacho takwimu za korona zinaongezeka kila kuchao na kuzua hofu ya kusambaa kwa gonjwa hili.
We need to be very vigilant in containing of COVID-19 measures. We must be very observant that students observe these measures and where possible support the children.
Mishororo kama hiyo hasa katika shule ya wavulana ya Machakos inaashiria wazazi walioanza safari siku moja kabla ya siku ya kuripoti shuleni, pengine wakihofia kupanda kwa nauli au misongamano ya magari inayochelewesha. Mwalimu mkuu hapa Indimuli Kahi, ambaye pia ni mwenyekiti wa uongozi wa shule za upili KESSHA, akiwarai walimu wote kufuata kanuni za kudhibiti korona shuleni, shule ambazo wanafunzi ni wengi na sheria ya umbali wa mita 1.5 huenda ikawa ngumu kutekeleza.
Pesa ambayo inafika kwa shule labda ni 1,000, labda ni 700, sababu nyingi inasemekana imekatiwa at source ama imekatiwa Nairobi. Na mambo ya kubadilisha vitabu kila siku, hapo ndo ufisadi unatoka, sababu mna print hii kabla mwalimu hata afungue katoni ya vitabu imebadilishwa na imeletwa ingine, kabla hiyo mwaka wasome imeletwa ingine. Hata shule huwezi patia ingine sababu hakuna mwalimu hana.
Haya yanajiri huku mamia ya wanafunzi wakikosa kuhudhuria shuleni hata baada ya kupokea barua za mwaliko. Kisa na maana, ufukara. Hali hii inazidishwa na kuzorota kwa uchumi wa kitaifa baada ya mkurupuko wa gonjwa la korona. Kulingana na mbunge wa Gilgil Bi Martha Wangari, shule badala ya kuwahurumia wazazi zinashirikiana na wanabiashara kuwavunja mikono. Swala la kuongeza bei ya sare za shule, akisema lazima serikali iweke bayana kanuni za kudhibiti bei hizi katika maduka yote nchini. Mbunge Wangari alikuwa akizungumza katika hafla ya kupeana kitita cha shilingi milioni 3 pesa za basari kwa wanafunzi wasiojiweza kifedha. Fedha za basari zimekuwa kifutia machozi kwa wazazi wengi ambao ufukara unafanya washindwe kuwapa wana wao elimu katika shule za upili. Ufukara ukitajwa kama tishio kwa mfumo wa 100% wa kutoka shule za msingi hadi za upili kwa wanafunzi, na wengi wao kutamatikia kushika mimba za utotoni.
Wanafunzi wengi wako na changamoto ya karo. Kwa hivyo wewe ukipata mfadhili ambaye anakufadhili mpaka umalize kidato cha nne, unafaa kushukuru sana. Hebu tu
Masomo ni ya lazima, ni free na ni lazima. Kwa hivyo ukiweka mtoto nyumbani, mimi nikuje nitakukamata.
Kulingana na mbunge huyu, pindi tu kikao cha bunge kitakaporejea, waziri wa elimu ataitiwa kikao na kuchanganua hali ilivyo na jinsi ya kuinusuru sekta ya elimu ili wanafunzi kupata haki ya elimu kikamilifu. Ojwang Mariam, Runinga ya KU, Nairobi.
Huku hayo yakijiri, wazazi ambao walikuwa